Shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna ambavyo anatuongoza na anayaweka maono yake katika uhalisia. Lakini leo tuko katika mwendelezo wa kawaida kama shirika la nyumba, tunaandaa training in-house training kwa ajili ya kuwapatia mafunzo katika kada tofauti tofauti, na leo tuko katika mwendelezo wa kuwapatia kada ya watu wa masoko, na natarajia kuanzia hapa kwamba vijana hawa watakwenda kulifanyia kazi shirika vizuri na kuleta productivities kwenye utekelezaji wa majukumu yao. Ukiamka asubuhi, set your plan. Sawa eh? Ukisha kuset your plan, kesho nafanya nini, leo nafanya nini. Kwa hiyo you need to break down your schedule. Lazima upate japo nusu saa kupitia mpango wako. Ni ushauri wangu ni kwamba mambo haya yatakiwa yachukuliwe na watu waweze kuyafanya katika taasisi tofauti tofauti, ili sasa wafanyakazi, na lengo la kufanya hivyo kwamba wafanyakazi waweze kufahamu na waweze kuelewa nini ambao kiongozi wao anakitaka. The first impression ni mtu unaacha alama, anasema, "That's the guy that I can deal with," hata kama sitaki product yake, lakini that guy siku nyingine akikuona naye atataka kukusikiliza, anakupa time ya kukusikiliza, lakini kupata uelewa vile vile wa mambo tofauti tofauti ambayo pengine wao hawawezi kuelewa. Kwanza, expect objection kwa wakati wote, hizo expect, they are natural part of the sales process. Lazima tumeelewana vizuri jamani? Objection ni lazima, it is compulsory, it is necessary, zitakuja tu in between. Kwa hiyo hizi ni training maalum ambazo sisi tunaziendeza kwa upande wa shirika la nyumba na tunatarajia zitakwenda kufanyiwa kazi vizuri, lakini zitawafaa si tu shirika la nyumba, lakini zitawafaa katika maisha yao ya kawaida.
Tukiwa kama maafisa masoko ambao tunakutana na watu mbalimbali kwa ajili ya kutangaza na kuuza miradi yetu ya shirika, tumejifundisha jinsi ya kuset mindset zetu kama maafisa masoko na kugain confidence na kuwa na kuset goals za kutimiza wajibu wetu, pamoja na kuweza kufanya follow up kwa wateja wetu ambao tumeshawauzia na ambao pia tunategemea kuwauzia nyumba kwa wingi.
Nilichojifunza zaidi ni kwamba objection na rejection ni zipo, ni natural, lakini pia ni part ya process katika sales. Nitaboresha uwezo wangu katika sales, nitaendelea nao.
Kwa mafunzo tuliyopata leo tutaweza kujijenga zaidi au imetujenga zaidi ili pale tutakapokutana na wateja namna gani ambavyo tutaweza kuwakabili na zile rejections zitakazotukuta au zile challenges ambazo tutaweza kuzipata.